Pongeza ndugu Dani na wenzake wote
ambao kwa pamoja wanatengeneza timu ya Icon TV. Yeye mwenyewe Dan tumezoea kumuita the icon himself. Leo inabidi atueleze wenzake ni kina nani. Anasema yeye ndiye
icon mwenyewe. Sasa wenzake sijui ni kina nani, ila nafahamu kwamba uendeshaji wa chombo cha habari
kama hiki ambacho Dani anakimiliki na kukiendesha lazima kinahitaji timu ya watu wanaofanya kazi kwa bidii na kujitolea. Kwa hiyo kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo tunawapongeza sana kwa kipindi chote walichofanikiwa kuwepo na kwa jinsi wanavyofanya kazi kwa moyo mkubwa. Hilo ni la kwanza. Sisi vyama vya siasa tunafanya kazi za watu. Hata pale ambapo tunajikwaa na kufanya mambo mengine, tunafanya makosa tu. Shughuli ya siasa ni shughuli ya watu. Kwa hiyo shughuli ya siasa inakuwa na ufanisi kama wale watu ambao ndio unasemea shida zao, unapigania kero zao, unatetea haki zao, ujumbe unawafikia. Na kazi hiyo haiwezekani bila uwepo wa vyombo vya habari. Lakini vyombo vya habari viko vingi sana. Viko vyombo ambavyo sisi huviita kwa Kiingereza mainstream media, yani vyombo vya habari vikuu vile, magazeti, televisheni mnazozitazama. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini vipo vyombo huitwa new media, vyombo vinavyochipukia hivi sasa, na moja ya vyombo hivyo ni vyombo vya habari vya mitandaoni. Lakini huko nako mitandaoni kuna vyombo vingi sana, zaidi ya 100, sivyo? Hata online television ziko zaidi ya 100, nyingi sana. Lakini ninadhani kwa online TV, yani televisheni za mtandaoni, Icon TV inaweza kuwa moja kati ya television chache zinazoweza kuita viongozi na wadau, na wadau hao wakakubali kuacha mambo yao wakaja. Sasa na sisi ACT Wazalendo kama chama cha siasa, sio kwa sababu tu tumeitwa na televisheni, lakini kwa sababu Icon TV ina sifa fulani ya kipekee, ndio maana tukaacha shughuli zetu tukaja. Na nitataja hiyo sifa kwa ruksa yako upesi upesi. Sisi ACT tuna kiongozi wa chama ndugu Zitto, tuna mwenyekiti wa chama na tuna viongozi mbalimbali. Kwenye shughuli hii mwenyekiti wetu wa chama ndugu Yeremia Kulwa Maganja aliconfirm kwa ndugu Dani kwamba atahudhuria, na mwenyekiti wetu wa ulinzi na usalama wa chama ndugu Mohamed Babu aliconfirm kuhudhuria. Na mimi hapa ninayezungumza na nyinyi ni msemaji wa chama, national spokesperson, msemaji wa kitaifa wa chama hicho. Chama kikitaka kutoa kauli, mimi ndiye mwenye dhamana ya kusema kwamba hiki ndicho, nami niliconfirm kuhudhuria. Hapa nyuma yangu ni Bi Mwanaisha Mndeme. Huyu ni kaimu katibu wa akina mama wote wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo mtaona chama chetu kiliupa uzito mkubwa sana, kilikipa uzito mkubwa sana chombo cha Icon. Sasa ndio linakuja lile swali, kwa nini? Kwa nini mwenyekiti? Kwa nini msemaji? Kwa nini mwenyekiti wa ulinzi? Kwa nini katibu wa akina mama? Kwa nini? Kuna sababu. Sio kwamba Icon television bora, nifafanue.
Icon ina changamoto ya vifaa, na huwa tunazungumza na Dan, ana ndoto kubwa sana, lakini pengine ile ndoto inakwazwa na vifaa. Mwenyewe anatamani kuna jambo fulani ningefanya nikatia na kachumbari kidogo lingekuwa bora sana, au ili tukio ningerusha live, au ili tukio ningekuwa na vifaa fulani. Wenyewe wanafahamu zaidi, sisi hatufahamu, watu wa habari. Kwa hiyo sisemi kwamba Icon Television bora kabisa kwa vifaa, hilo nitamuongopea, nitakuwa nampiga siasa. Ana changamoto ya vifaa. Kwa hiyo hatujakusanyika hapa kwa sababu tumeitwa na televisheni bora sana, sivyo? Kuna watu tunawafahamu wana vifaa bora kabisa na wanatishia. Sio kwamba Icon ina timu kubwa, ina mambo mazito, hapana. Nitamwongopea pia. Nafahamu anafanya kazi katika mazingira magumu na wala hana timu kubwa. Kuna muda huwa anatunongoneza na watu Mwanza, natamani na watu pia Mbeya, lakini anahangaika, ana mtandao mpana sana. Sasa swali linakuja, kama hana vifaa vizito, kama hana timu kubwa na wala sio chombo chake kikubwa kabisa, ana nini kinachosababisha tumepishana na wenzetu wa kafu hapa? Kwa nini tupigane vikumbo? Na tumekuja mbali, wengine wakiwalika Mbagala wapi mbali, unaweza kudecline, unasema ah, uko mbali, ananiita mbali namna hiyo. Tumekuja kwa mambo mawili kwa upande wetu ACT Wazalendo, nihitimishe. Jambo la kwanza, Dan anao utu, na hii ni shughuli ya kidini. Ninaelewa maana ya shughuli ya kidini. Anao utu. Sisi chama chetu ni kidogo. Hawa waandishi wanapokuja hatuna hata bahasha za kuwapa, wenyewe ni mashahidi. Miaka yote ya uhai wetu hatutoi hata bahasha za nauli kwa waandishi. Kwa katika hali hiyo ya uchanga wetu, tumezaliwa 2014, tunapowaita waandishi wanakuja, lakini sio wote wanatupa uzito. Wengine wanataka bahasha, wengine wanataka aongee kigogo fulani, labda aongee Zitto. Zitto si unajua ni mzito sana kama jina lake. Kwa hiyo kuna watu wengine wakisikia anaongea fulani mwingine, wanakuja wachache. Huyu Dani ana utu wa kumthamini mtu. Kila mtu anapata nafasi. Kwa chama chetu sisi, Dani akikosa press conference anaomba na udhuru na anasikitika. Na sio kwa sababu ACT labda useme ni rafiki yake mtu. Viko vyama hapa leo havikuwepo hapa, ni vidogo sana, hakuna hata television inaweza kuvipa nafasi. Dani anavipa nafasi. Wakati mwingine huwa namtania, nawaambia sitaji majina, na wale umewapa nafasi leo naona anawapa nafasi, kwa sababu kinachopaswa kutoa hukumu sio ukubwa wa chama cha mtu, sio ukubwa wa jina la mtu, bali hoja ya mtu. Nenda kwa mtu kamsikilize. Pengine huyo huyo mchanga anaweza kuwa na habari nzuri kabisa kuliko vigogo. Sasa Dani anayo hiyo tabia, na muwe mnajenga tabia ya kwenda kwenye televisheni yake. Mimi nimesubscribe, kwa lugha ya vijana tunasema. Kwa hiyo wakituma habari inanijia. Naona watu wengi wanapata nafasi. Kuna watu wana shida mitaani, watu wako wana ulemavu, wagonjwa mahututi. Dani huleta hizo kama habari, pengine wenzake wanaweza wasimuelewe. Wastara yule ameumwa, pengine alikuwa superstar, amemweka hapa. Majuzi mwingine sijui nani mgonjwa, anamweka. Baadhi ya watu pengine shule mlivyosomeshwa inaweza zile zisionekane kuwa habari, lakini Dani ana utu. Sasa mtu mwenye utu akiwa na shughuli zake, ni lazima na nyinyi msimamishe shughuli zenu muje. Mimi nilikuwa na changamoto leo, vyama vyote vya upinzani vina mshikamano hivi sasa, takriban vyama 10 wa kushikamana kuupinga muswada wa vyama vya siasa. Majuzi vikasema tufanye mkutano wa waandishi ofisini kwa ACT Wazalendo. Huo ulikuwa mtego, na mwenyeji ni Ado Shaibu. Huku Dani ana tukio lake na nishamwahidi nitakuja.
Hapa vyama vyote inabidi vipokelewe ACT Wazalendo. Asingekuwa na utu, ningeweza tu kumwambia Dani, we mwenyewe unaona ni mwanahabari, nina tukio langu, mimi ni mwenyeji wa wenye viti na makatibu wa vyama 10 leo, siwezi kutoka. Lakini nimepambana, nimwambia lazima nitafika. Ni kwa sababu Dani ana utu. La pili nihitimishe, Dani ni rafiki yangu, tuweza kuzungumza yanayozidi habari, lakini nimejuana naye kwenye habari, na urafiki wetu kama nilivyosema, au kujengwa kwa bakshishi. Wakati mwingine waandishi hawa huwa unamtoa mbali, na leo Dani umefanya jambo zuri sana kutuleta huku. Humu njiani nimesononeka kidogo. Sasa Dani naye kwa nini anatuleta huku mbali? Manake nimekuja kwa Uber mimi, yeye ana gari ya chama. Nakata kona, nakata kona haziishi. Sasa Dani kwa nini ametuleta huku? Huyu binti huyu ametoa hoja mzuri sana. Amesema amewaleta huku ili muelewe mnavomkurupusha aje achukue habari, huku ndio anakotoka. Anapojitolea mumpi hata bahasha, huku ndio kwake. Kwa hiyo amefanya jambo zuri bwana kutuleta huku. Kwa nukta ya pili, ni rafiki yangu huyu, lakini urafiki wetu ni wa kazi. Dani mimi nikikosea huwa ananiambia kistaarabu kwamba leo hujapiga, leo umepiga, leo nilikuwa yuko kijana wa Muungwana nimemwona hapa na wengine, aliniambia leo nilikuwa nachukua video kule Muungwana, leo umepanda juu kidogo, leo umeshuka leo. Lazima katika shughuli hizi za kisiasa uwe na watu wenye nia njema wanaokutakia maisha, kwa sababu na sisi vijana kama viongozi tunaochipukia lazima uwe na marafiki, na marafiki wazuri ni hao professional, sio wanasiasa wenzako. Wanasiasa watakwambia Ado, kwa sababu si una cheo, kwambie leo mwenezi umepiga kweli safi, leo unamshtaki Magufuli, hiyo safi sana hiyo, leo unafanya hivi, hiyo safi. Lakini huyu anaweza kukuambia kitaalamu kwamba leo Ado, leo mmejikwaa, leo hauna habari. Na siku zingine wana mbinu zao hawa. Kuna siku mkiwaita kwa jambo ambalo sio la kihabari habari hivi, wanawaita tena pembeni, wanahoji maswali mengine. Hiyo inakuwa ni kama funzo hivi kwamba leo mlivyo, tunatafuta habari. Kwa Dani huwa haishii hapo, huwa ananiuliza, huwa ananielekeza. Kwa hiyo mimi nina imani sana na Dani na vijana wengine kadhaa. Kuna siku moja niwape kisa nihitimishe. Nilikuwa mimi kiongozi wangu wa chama ndugu Zitto, katika press conference alizozifanya, kuna press conference aliiandaa, sisi tulisema hiyo ndio kabambe. Kule Kigoma kule tulipata taarifa kwamba kuna watu wengi sana wameuawa. Tulipata taarifa hivi, lakini kuna hofu saa hizi, mnafahamu. Hii Zitto akasema lazima niseme, nimpata ushahidi, watu wamekufa mamia. Yanaweza kunikuta mabaya, lakini lazima niseme walokufa ni wanyonge. Kwa hiyo tukaita waandishi. Sasa wakati Zitto anaongea mambo hayo mazito, ndugu Dani huyu, hao waandishi wanajua kuna mtu anaitwa Musiba, yeye yuko kabisa kimkakati, kazi yake kuwatoa kwenye reli. Akawaita waandishi asubuhi, ashajua tuna press conference baadaye. Anasema hawa watu wamelipwa hela na mabeberu huko, waje watibue nchi, waje watibue ajenda ya korosho, wamsumbue mheshimiwa rais, waivuruge nchi. Yeye kama mwandishi ana haki ya kubeba ajenda hiyo. Akauliza swali, nyinyi mmelipwa? Kuna mtu anasema anaitwa, akamtaja na jina, mmelipwa? Mimi nikamjibu Dani, kwa sababu kwanza nikamzuia Zitto asijibu swali, alafu nikamwambia Dani mwishoni kwamba huyu mtu anachofanya kinaitwa takataka, haya kututoa reli, hapa watu wamekufa, tuache kujadili mambo ya maana, tujadili mambo yake. Hicho anachokisema ni takataka. Baadaye mwandishi mmoja, simtaji jina, anatoka Azam, akanifuata nje. Niambia kile ulichosema kina maana mbili. Maana moja ni Musiba alichokisema ni takataka. Maana ya pili, yule Dani kama hana moyo yule anaweza kudhani yeye ndio alichokisema unakisema nini? Takataka. Nikamwambia shida ipo kwa Musiba, haipo kwa Dani.
Dani ni ndugu yangu, atakuwa ndio mtu wa mwisho kufikiria mimi ninaweza kumjibu vibaya. Kwanza ile habari yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuipandisha, ndo alianza naye, Musiba apigwa mambo, Musiba hivi, akaipromote. Kwa hiyo ni rafiki yangu pia. Kwa hiyo haya mawili ndio yaliyosababisha tufike. Ujumbe wangu sasa, sitopata nafasi, kwa vijana wadogo wanaochipukia, hatuwezi sisi kutoa ongo, inakatazwa kimaadili. Mara chache unaweza kutoa nauli pale unapomwita mtu kwa kazi yako, lakini uwezo wetu si ni mdogo, chama chetu hakina ruzuku ya kueleweka. Muige mtindo kama huu. Dani ametuarifu muda mrefu, hata kama mimi silipo ACT siwezi kukosa hela mbili. Namwambia Dani, hapa ndio nilipojipinda rafiki yako, na kumuomba na babu na mwenyekiti, na nyinyi mjipinde kidogo, na mwingine naye kwa kafu akijipinda kidogo, Dani atapata kamera. Kwa hiyo na saa zangu kwa bloggers, na saa zangu kwa wamiliki wachanga wa online television, tujali utu na urafiki, tushirikishane, sio kwa rushwa kwamba we habari yako siwezi kutoa mpaka unipe shilingi fulani. Hapana, tushirikishane kwa utaratibu kama huu ambao Dani ameuzindua, na mpokee kidogo ambacho tumejipinda, na sisi uwezo wetu bado. Nawashukuru sana na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi, na ndugu zetu watapata salamu hizi. Tutamwambia leo tumekuwakilisha sisi, lakini Dani ni rafiki yetu, alikuwa na sisi kwenye ukanda wa mapambano kabisa kule, ilikuwa wapi ile? Kilwa, Kivinje. Alikuwa nasi kila pahala. Sisi vijana wadogo tumekuinua padogo Dani, na nyinyi wabunge vigogo mumuinue juu zaidi. Nashukuru sana jamani, nimefanya na uenezi hapo, sentensi imekuwa ndefu, lakini shughuli ya rafiki yako usitambe, utatamba shughuli ya nani? Huyu Dani huyu hana uwezo wa kuninyang'anya mic hapa, ni rafiki yangu. Asante sana.
Naam, huo ni uenezi kama alivyosema katibu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.